Hii ni taarifa maalum.
As I observe our society today, I realize that there has evolved a culture that is not conducive to rapid development. And I see this in a number of areas.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF pamoja na wataalamu wa fikira tunduizi Think Tank kuangazia tabia za hivi karibuni za vijana kushiriki katika mahusiano na wanawake waliowazidi umri maarufu kama mashangazi. Amesema vijana hao wanaona hiyo ndiyo njia rahisi ya kujikimu, kutumia muda mwingi bila kufanya kazi kwa kushinda vijiweni na kucheza kamari. Pia makamu wa rais amesema ni muhimu kuangazia tabia zingine kama vile matumizi makubwa ya fedha katika anasa kuliko kuweka akiba, ikiwemo uchangiaji zaidi katika matukio ya sherehe na tafrija kuliko kusaidia gharama za elimu na matibabu kwa familia za kipato cha chini. Makamu wa rais alisema hayo wakati akizungumza na washiriki wa mkutano mkubwa wa utafiti wa kitaifa ambao umetumika kuadhimisha miaka 30 ya uwapo wa ESRF. Alisema pia kumekuwepo na kuongezeka kwa tabia ya utegemezi pamoja na kukithiri kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake, watoto pamoja na vitendo vya ushirikina ikiwemo mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Hali kadhalika, makamu wa rais ametoa rai kwa ESRF kufanya tafiti katika maeneo mengine muhimu ikiwemo hatari za kimataifa kama vile mabadiliko ya haraka ya teknolojia, kutokuwa na uchumi stamilivu, mizozo mikali inayopelekea mivutano ya kisiasa pamoja na kufanya tafiti kufahamu mienendo ya soko la ajira na namna vijana watakavyoweza kuendana nayo. Amesema ili kutumia vyema idadi kubwa ya vijana iliyopo barani Afrika ikiwemo Tanzania, taasisi za tafiti zinapaswa kuainisha ufadhili endelevu wa miradi na programu zinazopendelewa na vijana kulingana na vipaumbele vya taifa. Aidha, amesisitiza umuhimu wa taifa katika kufanya utafiti katika sekta ya madini ikiwemo madini adimu ya kimkakati ambayo ni msingi wa viwanda vya teknolojia ya juu, tafiti juu ya utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi kwa njia endelevu pamoja na tafiti zitakazolenga kufanya mageuzi ya maeneo yanayotambulika kama nusu jangwa kuwa fursa mpya ya uzalishaji mali nchini. Amesema pia zinahitajika tafiti za maendeleo ya kilimo kwa kutumia maji yaliyopo chini ya ardhi pamoja na uvunaji maji ili kuleta mabadiliko katika maeneo hayo. Makamu wa Rais amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuendelea kufanya kazi na kusaidia utafiti wa kiuchumi na uchambuzi wa sera unaofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Uchumi wa Jamii ESRF pamoja na taasisi nyingine za ndani, ikiwa lengo ni kuongeza ufadhili wa utafiti na uwekezaji katika miundombinu inayounga mkono tafiti hizo. Amesema serikali itaendelea kusisitiza wizara, idara na wakala mbalimbali kutumia huduma zinazotolewa na ESRF ili kuhabarisha maendeleo ya sera na mikakati ya kisekta. Pia ameongeza kwamba serikali itaendelea kuhimiza sekta binafsi, azaki, wadau wa maendeleo na wadau wengine kuendelea kushirikiana na ESRF. Mkutano huo umehudhuriwa na watafiti, wasomi, watunga sera, wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na watumishi wa Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF wa sasa na wa zamani. Kutoka hapa pembezoni mwa Bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, huyu ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe Television.